Ndugu zangu, kabla ya maudhui mafupi sana ya leo, mengi tumeongea pamoja katika mwezi wa Ramadhani, tumekumbushana, tumepeana mawaidha, tukapeana nyasia tofauti, tukaelekezana. Kwa hiyo leo hatutakuwa na maneno mengi, ni kusisitiza tu yale. Lakini kabla ya hapo niwahusie kama ninavyojihusia mimi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Allah, tumcheni Allah. Tujitahidini sana katika kumcha Mungu, ndio lengo. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Mungu anasema chukueni masurufu ya kuja nayo kwangu, lakini bora ya masurufu ya kufika nayo kwangu hakuna zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni na najihusia mimi tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shawwal, kama tunavyouita Kiswahili mwezi wa mfungo mosi. Mwezi wa mfungo mosi ni mwezi wa 10 kwa kalenda ya Kiislamu, ni mwezi wa 10, lakini Kiswahili wengi tunaona ni mwezi wa kwanza. La, huu ni mwezi wa 10. Shawwal ni mwezi wa 10, Ramadhani ni mwezi wa 9. Kwa hiyo tuchukue hiyo Kiswahili ili tupate kuelewana. Tufanye ndio tunaanza mwaka baada ya kumaliza Ramadhani. Japokuwa mwaka unaanza mfungo 4, sababu Kiislamu mwaka unaishia mfungo 3. Ibada ya mwisho kabisa katika nguzo 5 za Uislamu ni ya hija inayokuja mfungo 3, ndiyo inayomaliza kalenda ya mwaka ya Kiislamu. Lijue hili. Mfungo 3 Kiswahili, lakini ni mwezi wa 12 ya Kiislamu. Kwa hiyo wengi tunajua ndio tunaanza mwaka. Hii naipenda kwa sababu ni urfi tu. Unajua Uislamu ni dini kifua chake kipana, haitizamaji sana mambo madogo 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 madogo. Japokuwa hivi sasa sisi yale madogo madogo ndio tunayapa nafasi na tukaacha kuyashughulikia yale makubwa. Na mara nyingi tunajikuta tunagombania vitu vidogo vidogo, sio sawa sana. Hata leo ala sabili misali, mtu kaniuliza hivi, mtu akikwambia Eid Mubaraka unatakiwa ujibu vipi? Minal faizina au ukiniona kimya sina au vipi? Nikamwambia vitu vidogo vidogo Uislamu haushughuliki na hivyo. Jibu unavyotaka wewe mwenyewe, ili mradi tu innamal a'malu binniyati. Hakuna aya wala hadithi inayoelekeza tuambiane nini baada ya Idi, isipokuwa aya na hadithi zilizomo katika Idi. Tuswali, tutoe zakatul fitri na tuendelee kuwa wacha Mungu. Haya maneno tujipangie sisi mwenyewe. Mtu akwambia Eid Mubaraka, tafuta jibu lolote mpe, inatosha. Eid Mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum, inatosha. Eid Mubaraka minal faizina, inatosha. Msitupoteze, tuna mambo makubwa yako mbele yetu, tunataka tuyashughulikie hayo. Hivi vitu vidogo vidogo Uislamu unavimezea na kuvipotezea. Sasa isiyo imeondoka mjadala hapa ukawa mkubwa, ninavyosema mimi kwamba hii mfungo mosi ni mwezi wa 10, wewe unajua ni mwezi wa kwanza, tukawa tuna mjadala. Mimi nachukua hiyo hiyo yako wewe basi ya mwezi wa kwanza ili niyaseme haya. Tumemaliza Ramadhani tukufu na alhamdulillah, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu aliyobahatika akafunga Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni wajibu wake, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mola kwa saumu yake. Mambo mangapi? Mawili tu. Umeingia katika Ramadhani kwa kuamini kwamba Mungu amekutaka ufunge. Cha pili, umeingia katika Ramadhani kwa kuamini nikifunga nitalipwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo Aloingia kwa hayo mawili katika Ramadhani, jazaa yake, yani ujira wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yote aliyoyafanya katika madhambi yake huko nyuma Mungu anamfutia. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi katika hapa kwa Ramadhani ya mwaka huu tufutiwe madhambi yetu. Na Mwenyezi Mungu sio muongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana sababu ya kuwa muongo. Huo ndio ukweli. Nataraji sote tuko hapa, hiyo jana na leo bado tuko watoto wachanga, kayauma waladatna ummuna, kama siku alotuzaa mama yetu. Maneno yangu katika hotuba ya kwanza, shikilia hapo, shikilia hapo, na mimi nishikilie hapo. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu na vimadhambi madhambi sio kitu kizuri, na yale madhambi ndio yanatufanya maisha yetu akawa magumu. Hebu mwaka huu mimi na wewe tuamue kuishi katika hali tulioishi ndani ya Ramadhani ili maisha yetu yabadilike. Sina maneno mengi. Mimi na wewe leo tubaki katika hali tulioishi ndani ya Ramadhani na hichi tulichokipata, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie maisha yetu ya duniani na akhera. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunasema tena alhamdulillah, na vile vile tunasema tena Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na kuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah. Hapa katika kumcha Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hata hiyo saumu tuliomaliza juzi, lengo lake tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema yale katika hotuba ya mwanzo, ujumbe wangu mfupi, tuendeleeni na maisha tulioishi ndani ya Ramadhani. Ni maisha yalikuwa mazuri sana, na alhamdulillah mpaka mvua mmeziona zimekuja za kheri tu, ukiacha sehemu chache ambazo zimeleta maafa, lakini tumepata mvua, hali ya hewa imeanza kubadilika, na alhamdulillah kwa namna tulivyoishi ndani ya Ramadhani, basi tumeishi vizuri, hata riziki yetu ilikuwa nyepesi. Sidhani kama kuna mtu Ramadhani hii pamoja na woga aliokuwa nao kabla ya Ramadhani eti imeisha Ramadhani hajafuturu. Wote tumefuturu, wote, tofauti tu, mwingine anapenda miogo, mwingine anapenda vileja, lakini tulifuturu wote na madaku tulikula, na mpaka sikukuu juzi tumecheza vizuri na biriani tumekula. Ile nini? Ni mikono yetu wenyewe kuielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatupa mazuri yale. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mazuri yale, lakini kikubwa ni sisi wenyewe tujibadilishe, tuendelee kubadilika kama tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili tuendelee kupata riziki zile, tuendelee kupata rahma za Allah, tuendelee kupata baraka zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee Mwenyezi Mungu kututaja indal mala'il a'la kama inavyosema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia maneno yangu, nimeona nije na aya hii kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, kisha akamalizia wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Miongoni mwa aya ambazo tunatakiwa tuzirudie rudie kila wakati, kama marafiki, kama ndugu, kama familia, kama Waislamu kwa umoja wetu, kila tukikaa tuisome hii, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Suratul Maida aya ya pili. Kabla sijaisoma hii na tafsiri yake, Niwakumbushe hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotoka kwa Abu Huraira, lakini mtu alioinukuu ikatufikia kwetu ni Imam Muslim. Hadithun sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi kama mwalimu kuwafuatilia wanafunzi wake, kama mwalimu. Lakini kama mzazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kupekua pekua watoto wake na familia yake, na sisi tuwe hivyo. Siku moja aliamka akaacha masaa yapite mpaka ilipofika baada ya dhuhuri, akaingia katika kikundi cha maswahaba zake radhiallahu anhu waliokuwa wakikaa wakijadiliana mambo ya kawaida. Maswahaba walikuwa na desturi hiyo, nayo wakiitana, taalu natafakkar sa'atan, njooni tukae tupitishe fikra japo kitambo kidogo. Maswahaba walikuwa na desturi, hawakuwa kama sisi, kila mtu akiamka asubuhi na 50 zake, huyu na 60 zake, huyu na 70 zake, na hata tukikutana msikitini hatujadili chochote. Ukiona watu wanajadili, basi kakamatwa mwizi, kaiba viatu, au wanapana mpango wa imamu vipi afukuzwe. Lakini wenzetu masahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardhahu walikuwa wakiitana kwa ajili ya mambo ya msingi, mambo muhimu, mambo yanayowahusu wao kisiasa, kijamii, hata kiuchumi. Nasi Mwenyezi Mungu tunakuomba utupitishe katika fikra hizo. Wakati wapo katika majadiliano haya, suddenly, ghafla, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja katikati yao, akauliza maswali haya manne, yasikilize ili tusome ile wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Akauliza, man asbaha minkum alyawma saiman, ya sahabati, hivi nani miongoni mwenu leo ameamka na saumu saa 7 hii? Man asbaha minkum alyawma, nani kafunga leo? Wote walikuwa kimya, ila Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu faqala, ana ya Rasulallah inni asbahtu saiman, mimi nimeamka nimefunga leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama masahaba wengine, hakuna alionyesha kidole, akameza mate, kisha akauliza, man atba'a minkum al-yawma janazatan, saa 7 hii, katika nyinyi hivi nani leo alifuatilia jeneza la mtu fulani aliyokufa hapa Madina akaenda kuzika? Watu wanakufa kila siku, nani kapata bahati ya kwenda kuzika leo? Maswahaba wote wakakaa kimya. Yule yule Abu Bakar akasema, ana ya Rasulallah al-yawma atba'tu janaza, mimi leo nimezika. Allah. Akawatizama maswahaba wengine, hamna kitu zaidi ya Saidina Abu Bakar. Akauliza swali la tatu, waman minkum al-yawma at'ama miskinan, leo katika nyinyi nani kampa hela maskini, kamsaidia, kamtafuta maskini hapa mtaani hapa, kamkuta amekaa idle, akamwambia hii hapa riziki yako ya leo. Wote wakakaa kimya. Saidina Abubakar akasema, ana, mimi. La tatu hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza swali la nne, waman minkum liyawma aada maridhan, katika nyinyi leo nani ameenda kumtembelea mgonjwa? Madina yote ina wagonjwa wagonjwa huko, nani amekusudia hodi hodi, hali yako, umeamkaje leo na kifua? Wote walikuwa kimya, ila Abu Bakari yule yule akasema, ana ya Rasulallah, mimi pia mgonjwa nimeenda kutizama. Inaonyesha hata angekuja na maswali 50 Abu Bakari yote angesema mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akasoma aya hii, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullah innallaha shadidul iqab. Kisha akasema, majtama'na hadhihi fi mri'in illa dakhala aljannata allahumma ij'alna minhum. Anasema haya mambo manne haya hayakusanyiki kwa mtu siku moja haya, isipokuwa mtu huyu anaingia peponi. Kisha akasoma Wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maisha mazuri kwenu Waislamu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, na wala msisaidiane saidiane katika madhambi madhambi na uadui. Wattaqullaha, na endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu nyinyi. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu mkali wa adhabu. Ndugu zangu, tumemaliza mwezi wa Ramadhani. Nimekuja na aya hiyo na hadithi hii kuonyesha hayo ndio maisha tunatakiwa tukaishi na mazuri mengine zaidi hayo. Umeona Abubakar huyu amepata tiketi ya kwenda wapi? Peponi kwa mambo mangapi? Manne, ambayo la kwanza ameamka kafunga. Lakini cha pili alienda kuzika siku ile. Cha tatu alitoa sadaka kwa maskini. Cha nne alifanya jambo kubwa sana ambalo sisi hatuna, alikwenda kutembelea wagonjwa, ambapo mimi na wewe mpaka aumwe wako kiumeni au kikeni, shemeji yako au mfi yako, ndio unakwenda hospitali. Lakini hakuna anayeumwa katika wao. Unaweza ukapiga mwaka mzima hujakusudia, ngoja leo niende Amana au niende Temeke au Mwananyamala au Mloganzila au Muhimbili, au kuna wengine washakaa humo, madaktari akisema hawa nendeni nao nyumbani sasa, au katika nyumba. Sio maisha. Muislamu ni huduma, Muislamu ni kujitolea, Uislamu na kuendelea na ibada zetu hizi kama saumu na swala na kila kitu. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika haya. Tumeimaliza Ramadhani na Ijumaa yetu wa mwanzo, utubakishe katika msimamo kama huu huo na sisi, ili na sisi tuishi kama walivyoishi wale wema wanaotaka kurudi kwako hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
حي على الفلاح.